Rais anajua nini maana ya demokrasia. Ndio maana yeye aliweza kuchukua fomu ya kugombea urais wakiwa na wenzake zaidi ya 30 ndani ya chama chake. Anajua kwamba alifanya kampeni, alizunguka mikoani. Rais anajua maana ya demokrasia. Hii sio demokrasia tunayohubiri sisi, tunayoitaka sisi. Sisi tunataka nchi hii imeandikwa kwa mujibu wa sheria, inafuata mfumo wa vyama vingi, multi party system. Nchi hii imeandikwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria kwamba kila mtu anayo haki ya kujiunga na chama chochote cha siasa anachotaka, na kwamba kila mtu anayo haki ya kuabudu, kila mtu anayo haki ya kupata na kutoa habari, kila mtu anayo haki ya kuishi na kutembelea eneo lolote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kuvunja sheria. Katiba yetu iko hivyo, sheria zetu ziko hivyo. Sasa je, tujiulize hayo tu, hayo tu. Nyinyi sasa hivi hapa mnafanya interview na mimi, kwenye mioyo yenu mnaogopa kwamba hatutaitwa TCCRA kesho, TCRA kesho, hatutafungiwa. Kuna magazeti hapa yamefungiwa bila sababu, na ushahidi upo, kwa sababu mahakama, tulipoenda mahakamani, mahakama zimefuta adhabu zile. Lakini hapo magazeti hapa yanatukana watu kila siku, wala hayaulizwi. Kuna gazeti hapa, mwenye gazeti ndo mhariri, mwenye gazeti ndo mwandishi, mwenye gazeti ndio sosi. Mwenyewe anafanya sosi, anafanya press, anatukana watu, halafu anaenda kwenye gazeti anaandika mwenyewe, halafu anahariri mwenyewe, halafu anachapa gazeti linakuwa mtaani. Haulizwi. Kwa hiyo nchi yetu inajenga matabaka kwamba huyu anaonekana anaipinga pinga, anaikosoa kosoa serikali, huyu mpinzani, huyu adui. Na sasa hivi wanawapachika majina au wanatupachika majina, wanatuita mawakala wa mabeberu. Sasa democracy ndio hayo niliyoeleza, uhuru wa kujieleza. Je, tunao uhuru wa kujieleza? Ndio demokrasia. Uhuru wa vyombo vya habari, je, vyombo vya habari viko huru kufanya shughuli zake? Uhuru wa mahakama, je, mahakama zetu ziko huru? Kesi ya Kubenea itachukuliwa sawa sawa na kesi ya Ngeleja au Makonda? Hivi bila kuingilia uhuru wa mahakama, bila kuingilia uhuru wa mahakama, Esther Matiko amefutiwa dhamana kwa sababu alienda Burundi kwenda kuliwakilisha bunge. Hivi angekuwa Ngeleja na kesi mahakamani, Ngeleja ndio mwenyekiti wa Bunge Sports Club, Esther ni makamu wake. Upande wa serikali, maana mahakama haifuti dhamana bila kuletewa hoja. Upande wa serikali ungewasilisha hii hoja kwamba Ngeleja afutiwe dhamana? Jibu hapana. Kwa hiyo democracy ndio hiyo tunayoitaka sisi. Tunataka kila mtu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awe na haki sawa mbele ya sheria na mbele ya wananchi wote. Sio huyu anaweza kutukana, huyu akijibu, huyu ndio mkosaji. Na mimi nasikitika kwamba, ninachosikitika ni kwamba inawezekana rais akawa na nia njema sana, lakini amezungukwa na baadhi ya watu wa ovyo kweli kweli, ambao unasema